Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Mimi naitwa Milvan Machula Charles, ni mwenyekiti wa SMAUJATA, kampeni ya kitaifa ya kupinga ukatili na unyanyasaji kwa watu wa rika zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niko na ziara ya kutoa elimu ama semina elekezi ya namna gani viongozi watakapotoa maelekezo kwa wanasmaujata wote ambao watakuwa wanaingia kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu namna gani ukatili tuweze kutokomeza katika jamii yetu.
Sawa sawa.
Naam.
Na umetembelea katika halmashauri zote mkoa wa Morogoro?
Ya, tunatembelea halmashauri zote na mimi nimeanza ziara katika wilaya ya Kilombero kwa maana ya halmashauri ya mji Ifakara, halmashauri ya wilaya ya Mlimba, lakini pia tutaelekea Ulanga na Malinyi.
Ndio. Sawa.
Baada ya hapo tutaendea na ziara ya wilaya zingine.
Sawa. Lengo hasa ni nini katika ziara hiyo?
Lengo hasa ni kuhamasisha na kuiambia jamii ifahamu madhara makubwa kabisa ya ukatili yanaweza ambayo yanatendeka kwenye jamii zetu.
Ndio.
Kwa tunaona watoto wanafanyiwa ukatili, wazee wanafanyiwa ukatili, lakini watu mbalimbali wanafanyiwa ukatili. Kwa sasa tunakuja na kampeni hii kuielimisha jamii ijue madhara haya ambayo yanatokana na ukatili, lakini pia ikiwezekana kuutokomeza. Lakini pale panapokuwa na ukatili umefanyika, kuchukua hatua, kushirikiana na jeshi la polisi ili na wenyewe wachukue hatua na sheria wale ambao wanafanya ukatili kufikisha katika vyombo vya dola na hatimaye sheria inachukua hatua za kuja kutoka ofisi ya waziri, lakini kafika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa naye akaandika ofisi nani barua kuja ofisi ya wakuu wa wilaya, lakini pia ofisi za wakurugenzi na watendaji. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa hali ya juu. Hii ni kampeni ya watu sote, ni kampeni huru. Hamna mtu anayependa mwanadamu wenzake afanyiwe jambo baya. Na hivyo tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili hasa katika mkoa wetu wa Morogoro. Na ndio maana sasa tunakuja tutaingia nyumba kwa nyumba, mashuleni, kwenye vyuo na sehemu mbalimbali, kwenye media tutatumia kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunapinga ukatili wowote ule ambao unaweza kujitokeza kwenye jamii yetu.
Sawa. Sawa.
Kwa jamii kutoa ushirikiano, kutoa taarifa, ripoti ya mtu kwamba kuna ukatili mahali fulani unatendeka. Ni vizuri mwananchi akatoa ripoti, au anaweza kapiga simu namba 116. Ukipiga namba hiyo utapokelewa kabisa, au ukiingia kwenye website ya wizara utakuta namba za waziri mwenyewe, unaweza ukachukua namba ukampigia waziri moja kwa moja. Hata za maafisa maendeleo ya jamii wa mikoa na wilaya zipo ambao zipo kwenye website, unaweza ukachukua ukapiga kwa ajili ya kutoa taarifa yako kwamba unafanyiwa ukatili wa namna fulani. Toa taarifa, toa ripoti, hata kama ni baba, mama unafanyiwa ukatili, toa taarifa.
Jina langu naitwa Abubakar Mbega, wengi wanapenda kuniita Mbega, Mji Mwema, Mlimba. Kwa jambo hili ambalo lilianzisha serikali kuleta hili shirika la SMAUJATA, ni wamefanya kitu kimoja ambacho kizuri sana, kwa sababu kuna maovu mengi sana ambayo yanayotendeka mtaani, watoto labda wa kuteswa, wamama kuteswa na ume zao, wanaume pia kunyanyaswa na wake zao.
Hilo la SMAUJATA.
Kwa hiyo jambo hilo ni jambo ambalo lipo vizuri sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nawapongeza serikali kwa kuweza kuanzisha kitu kama hicho, ili kwamba wananchi wengine, wananchi wenzangu waweze na wenyewe kufichua kero ambazo zilizokuwepo majumbani mwao ambazo zinazotendeka huko dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Elimu ambayo imetolewa na hicho kikundi cha SMAUJATA, kwa hiyo mafunzo yafuatilie kwa kina, maana itasaidia kupunguza baadhi au kuondoa kabisa baadhi ya vitendo vya ukatili katika jinsia, katika ukatili wa kijinsia.
Vya ukatili wa kijinsia. Okay. Sawa. Nini wito wako kwa wananchi wa Mlimba na wa Tanzania kwa ujumla juu ya vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia?
Wito wangu ulikuwa Watanzania wawe wawazi kwa matendo ya kikatili yanayotokea huko. Yaani wawe wawazi kama mtu labda anapiga mke wake, wawe wawazi kufika katika ngazi ya serikali, ikiwemo kwa mwenyekiti au kwa polisi kabisa, au hata kama mtu anapigwa na mke wake asiwe muoga kwenda kuna nini.